Andaa bati 20 za futi 10 na mbao za kenchi 35, lakini pia jumla ya tofali za blocks 900 katika usawa wa boma wa hili jengo. Kwa hiyo blocks 900, mbao za kenchi 35 na bati 20 za futi 10. Ujenzi wa jengo hili hapa utaukamilisha bila kelele zozote zile pale. Hili jengo lina chumba kimoja cha kulala ambacho ni self, lakini pia sebule pamoja na jiko, ikiwa na upana wa mita 8 na urefu wa mita 6.7, na ni jengo ambalo linaweza likakaa katika kiwanja kidogo sana. Kama kiwanja chako kina urefu wa mita 10 na upana wa mita 10, unaweza kujenga hili jengo na bado kukawepo nafasi ya kuweza kuweka shimo la choo na wewe kuweza kuegesha hata AST hapo mbele, inawezekana. Sasa kama unajua unahitaji ramani na ramani yako sio hii ambayo wewe unaitaka, unataka ramani ya aina nyingine, namba ya simu ni hiyo hapo. Lakini kama unataka kujenga hii hapa, achana na mahesabu ya karatasi na kalamu. Ingia site, fanya utafiti. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba tofali nilizokutajia ni tofali zinazotumika kwenye usawa wa boma peke yake. Kwa hiyo usije ukahusisha kwamba idadi hiyo ya tofali itatumika mpaka kwenye msingi. Hapana, itakukwamisha. Huwa hatutoi takwimu za msingi kwa sababu idadi ya material yanayotumika kuandaa msingi yatategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinatoa majibu kwamba utatumia material kiasi gani kuandaa msingi wako. Vile vile gharama za ujenzi huwa hatuzitoi. Najua hapa wengi mngetamani kusikia jengo hili litatumia kiasi gani mpaka kukamilika, na hizi hatuzitoi kwa sababu zinategemeana na mazingira ya eneo ambalo unaenda kujenga. Ndiyo, gharama za ujenzi zinategemeana na mazingira ambayo unaenda kujenga, kwa sababu nyumba hii unaweza ukapeleka sehemu nyingine katika kiwanja chako ukaulana na fundi na akakujengea kwa 500,000, lakini nyumba hii hii unaweza kupeleka fundi site akamwambia mimi nitakujenga kwa 300,000. Nyumba hii hii unaweza kupeleka fundi site akamwambia mimi nitakujengea kwa 150,000. Nyumba hii hii unaweza kumpeleka fundi site akakwambia bila 800,000 hapa sikujengei, lakini hii hii nyumba fundi anaweza kukwambia bila milioni 1 siwezi kukujengea kwa sababu mazingira ya eneo unaenda kujenga wewe yako vipi. Hiyo ndio sababu ya gharama za ujenzi kuwa zinatofautiana sana. Lakini pia idadi ya material, kuna mtu atanunua tofali 900 atazinunua kwa 900,000, lakini pia atumie 100,000 kuzisafirisha tofali hizo mpaka site. Lakini kuna mwingine atazinunua tofali hizo 900,000 atumie 50,000 kuzifikisha site kwake. Kuna mwingine atanunua tofali 100,000, 900,000 atumie 20,000 kuzifikisha site. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo gharama za ujenzi zinavyozidi kutofautiana. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe utalazimika kuyatoa material mbali zaidi kuyafikisha kwako, au utalazimika kuyatoa material karibu kuyafikisha eneo ambalo unaenda kujenga. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuja kutoa majibu ya kwamba gharama za ujenzi zitakuwa kubwa au ndogo kwa kiasi gani katika eneo ambalo wewe unaenda kujenga. Kikubwa tu hakikisha unazingatia takwimu ambazo zimeweza kukupatia, kwa maana idadi tofali, bati na mbao za kenchi, ambapo nimekwambia hapo juu utaweka bati za futi 10 20, lakini pia mbao za kenchi zitakuwa 35. Hizi mbao za kenchi zimekuwa ni chache kwa sababu ya uwepo wa gable roof katika pande zote za jengo hili hapa. Kwa hiyo inapunguza idadi ya mbao kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia of course tofali za blocks ni 900 katika usawa wa boma. Nikukumbusha tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi sana zote ziko katika page yetu au kurasa zetu za Makazi Mpanda. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe huko YouTube, lakini kokote kule utakapokutana na sisi, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni pia.